Mtoto alikuwa ameungua kabisa, ila fuvu la kichwa linaonekana.
Na ugomvi wao ulikuwaga ni huo huo wa wivu wa pesa, sio mapenzi. Mimi siwezi nikasema ni mapenzi, ule ni wivu wa pesa.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa ni Kisongo mkoani Arusha, ambapo binti mtoto mwenye umri wa miaka 7 anayefahamika kwa jina la Dorcas amefariki dunia mara baada ya kuteketea kwa moto katika nyumba yao walikokuwa wakiishi yeye pamoja na babu yake na bibi yake. Inaelezwa kwamba chanzo cha moto huo hakijafahamika, lakini babu na bibi walikuwa na ugomvi wa muda mrefu uliosababishwa na shilingi 200,000, ambapo wote kwa pamoja wakasusa na ikaelezwa kwamba waliondoka. Lakini asubuhi majirani wanakuta nyumba imeshateketea, na baadaye baada ya kuondoa vitu mbalimbali vilivyokuwa vikiteketea walikuta mwili wa binti huyo ukiwa umeisha kabisa. Kilichokuwa kimechukuliwa na polisi ni masalia ikiwemo mifupa pamoja na fuvu. Tesha Eye kwa udhamini wa Visha Training Institute, chuo bora kabisa mkoani Arusha. Tumefika hapa kuzungumza na mashuhuda, majirani, akiwemo bibi wa marehemu, ambapo amesimulia chanzo cha 200,000 hiyo iliyosababisha ugomvi huo. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Kwa majina naitwa George Daudi. Mimi nilikuwa napita, katika kupita nilivyoona watu wanashangaa shangaa, ndio nikauliza ni nini, nikaambiwa nyumba imeungua moto. Baada ya kuambiwa nyumba imeungua moto, nikabidi nifike eneo la tukio. Kufika eneo la tukio, ni kweli nilishuhudia nyumba hii imeungua moto. Baada ya kushuhudia, watu walikuwepo wengi. Nilimuona bwana mmoja anaitwa Daudi naye ambaye ndo muhusika alikuwa anaishi na mjukuu huyu. Baada ya kumuona mimi nilimtafuta mwenyekiti nikaongea naye, nikamwambia kwa nini polisi mpaka sasa hivi hawajafika. Polisi, mwenyekiti akaniambia ameshawasiliana na polisi. Ni kweli tulikaa mpaka mida saa 1:30 mpaka saa 2 polisi walikuwa bado hawajafika. Kiasi kitu ambacho si sawa. Mimi nilichoshangaa niliona tena baadaye mwenyekiti alimchukua mwenye nyumba hii na kwenda naye polisi kwa ajili ya kuwafuata polisi kituo cha polisi. Kwa hiyo hicho ndio mimi nilichokiona. Ni kweli ni kitendo cha kikatili mno, ni kitu ambacho kimetuumiza sana na watu wengi sana wamesikitika. Ni ukweli, tunaomba serikali ichukue hatua kali kwa dhidi ya unyama kama huu ili asije akarudia na mtu mwingine tena. Sema mtoto ameungua akiwa ndani. Kuna kijana mmoja anasema mtoto alikuwa ametokea dukani saa 2. Sasa mtoto alipoungua ndani, sasa siwezi kujua kwamba chanzo cha moto huu ni nini, kwa sababu nyumba hii haina umeme. Nyumba hii haina umeme, kwa hiyo ni kitu ambacho kinanishangaza mno. Ni jambo ambalo linaleta utata kweli. Nilichokuwa nasikia kwamba yule kijana aliyokuwa anaishi, maana yule sio mzee, yule kijana aliyokuwa anaishi na mama huyu, anadai kwamba walikuwa wana mgogoro. Na mgogoro mkubwa nahisi ni pesa tu. Nahisi kuna pesa labda walikuwa wamepewa sio na bosi wao. Sasa katika kupewa ile pesa, naona ile pesa imepelekea mpaka mtoto kupoteza maisha. Mtoto kweli yani alikuwa amelala yani kiasi ya kwamba ni unaona kabisa mwili jinsi ulivyokuwa umejichora. Yaani unaona kabisa mwili unaonekana jinsi ulivyokuwa umejichora. Maana yake mtoto ameungua, yani moto ulikuwa ni mkali sana kwa sababu hata ukuta ulivyofika ulivyokuwa asubuhi hapa, ukuta huu ulikuwa na moto. Mtoto alikuwa ameungua kabisa ila fuvu la kichwa linaonekana. Fuvu la kichwa linaonekana. Ni jambo la kushangaza kwa sababu mimi pia na mimi ni mpitaji tu. Sasa ni kitu ambacho kweli kinaleta utata. Kinaleta utata kwa sababu kama jirani wanadai kwamba kulikuwa kuna ugomvi, na kama kulikuwa kuna ugomvi ni kitu ambacho mimi ninachokifahamu sana. Kwa mfano mtu unapoona mgogoro kama huu, kama unaufahamu, lazima tu ushirikishe na viongozi kwamba jamani, kwa nyumba hii fulani hakuna usalama au hakuna amani, ili kuweza kusaidia maisha ya watu wengine. Kwa mfano mtoto aliyokuja kuungua bila sababu yoyote.
Naitwa Amani Paulo Masawe, ni mkazi wa hapa Kisongo. Mimi nilitoka nyumbani nikawa nimeitwa, watu wakaniambia twende hivi, kuna nyumba iliyoungua mahali fulani. Nikaambia nyumba imeungua na mtoto amekutwa ndani, fuvu la kichwa limetolewa. Nilivyofika hapa nimekuja, ilikuwa muda sio mrefu sana kutoka sasa, ndio ni kuangalia nikakuta kweli kuna vilivyotokea, ila sikuelewa taratibu nyingi zaidi. Ila bwana huyu mimi nilikuwa namjua kwa muda mrefu kidogo, alishai kuwa anakaa ofisini kwangu pale, tunapiga stori, tulishai kuwa kama ndugu wa karibu, lakini baadaye alikuja akapotea akatoweka.
Hatukuwahi kumuona kwa muda sana. Kama mimi kwa sasa hivi nina muda zaidi ya mwaka sasa sikuwahi kuonana naye ana kwa ana. Ila kwa mke wake alipokuwa anafanya kazi nilishawahi kufika nikawa namkuta, ila tunasalimiana, mambo yanaendelea mengine. Ila kwa ugomvi huu ulikuwa ni wa muda mrefu ninavyotambua mimi, sababu ilikuwa hata akija kule ofisini kwangu mke wake lazima amfuate kwa nyuma nyuma kidogo, aanze kumuuliza kwa nini umekuja kukaa huku, imekuwaje? Wanavutana vutana, wanarudishana nyumbani, hivyo ilivyokuwa. Baadaye ikawa wamepigana marufuku yule asifike kule juu mwanaume sasa, kwa sababu ya kuwa mwanamke wake anahisi kwamba huyu jamaa anavyotoka akiwa na pesa anapeleka sehemu nyingine tofauti. Ikawa ugomvi ni mkubwa. Baadaye akapigwa marufuku kuja ofisini kwangu, akawa anaendelea na mambo yake, tunakutana barabarani hivyo mpaka leo asubuhi nilivyopigiwa simu nikaambiwa njoo fika mahali fulani kuna tatizo. Nikaambia tatizo kwenye nyumba ya nani, kwa sababu pale napajua, najua ni kuna nyumba ya fulani na ya fulani na ya fulani. Akaniambia wewe njoo fika, hii nyumba hatujuagi ni ya nani. Nikafika, ndo kuja nikakuta ni kwa Daudi aliokuwa anaishi hapa, alikuwa anaitwa Daudi, ni Mnyaturu, mke wake Mnyiramba. Kwa miaka mingi mimi nimeshawaona wanaishigi hivyo, na ugomvi wao ulikuwaga ni huo huo wa wivu wa pesa, sio mapenzi. Mimi siwezi nikasema ni mapenzi, ule ni wivu wa pesa. Mwanamke hataki hela itoke nje zaidi ya kwake. Ndio.
Na hawana watoto?
Kwa kweli hawajawahi kuwa na watoto na huyu mwanamke.
Kwa majina naitwa Rogati Emmanuel, ni mwenyekiti kitongoji cha Sovoyo. Majira ya asubuhi ya saa 1 nilipigiwa simu na balozi wangu Godwin Elias Lemunga kuwa kuna nyumba imeungua ndani ya shina lake, na baada ya yule mwananchi kumfuata kuja kumuelezea kuwa kuna tukio kubwa lililotokea kwake kwenye nyumba yake, na mimi baada nilipopata taarifa ya mwenyekiti wa balozi yule wa shina, imebidi nifike eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, imebidi simu nipige kituo cha polisi cha kwetu cha kidogo cha hapa Kisongo, ambapo ndio moja kwa moja nao walipiga simu USA na Ngaramtoni ya juu, ndio gari likawa limefika pale na ndio kuingia pale na kuchukua taarifa zile fupi na kuchukua ule mwili na kuleta hapa kituo cha polisi cha hapa Kisongo, na baadaye sasa wameondoka kuenda nao kule Ngaramtoni ya juu kwa ajili ya mahojiano zaidi, na baadaye nafikiri taarifa zingine tutaendelea kuzipata.
Labda wamesema chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto bado haijabainika, lakini kulingana na mgogoro ambao ulikuwa na mama baada ya kuhojiwa, kulingana na mgogoro wake wa kwao wawili, ilionekana kama shida ile inaweza ikawa kati yao wawili, wale wazazi ambao walikuwepo ambao ni babu na bibi wa ule mtoto sasa ambao ni marehemu aliyeungua.
Ni kwamba mgogoro ulikuwa na chanzo nini cha mgogoro?
Chanzo kuna fedha ambazo nafikiri baba yule ambao ndio babu wa yule bibi wa yule binti aliomba kwa tajiri yake kuwa tunaomba kwa sababu tuna shughuli fulani ya harusi kule kijijini, na baadaye ndio ule mzee aliokaa baada ya siku mbili tatu tajiri yake na yule babu sasa akawa amerejesha, amewapatia zile fedha. Baada ya kuwapatia zile fedha ndio baadaye zile fedha mama akaja akaambiwa na baba yule, naomba unipe zile fedha kwa sababu nina matumizi nao mengine. Mama akahoji matumizi gani? Kumbe kuna mama mmoja anaitwa, kuna dada mmoja anasema ambao alitajwa kuwa ni Jazila, ambao ndio amesadikika kuwa ndio alikuwa ameletewa zile fedha wa hapa Kisongo. Na baadaye sasa ndo ugomvi ulianza pale, maana yule mama sasa amesadiki kuwa si mara kwanza amemkuta yule dada na yule baba. Kwa hiyo sasa akaambiwa hizo fedha tunampelekea Jazila. Kwa hiyo nafikiri ndio chanzo cha mgogoro na ndio chanzo cha kumpelekea yule mama kuondoka pale nyumbani baada ya yule baba kumtishia kuwa ataweza kumpiga na kumzuru.
Kwa Jazila alimegewa kiasi gani?
Kwa taarifa yule mama ambao sasa ndio mjukuu wa yule bibi alivyokuwa anahojiwa na amemegewa, anasema amemegewa 100,000. Kwa hiyo ni tuseme ni 100,000, lakini zile fedha ndio zimeleta changamoto kwa namna hiyo sasa. Kuwa baada ya hiyo fedha sasa kuwa haijalenga eneo husika ambalo walikuwa wamesema wanaenda kijijini kwa ajili ya tukio, ndio changamoto ya tatizo lilikoanzia mgogoro hapo.
Mtoto ameungua kwa kiasi gani?
Mtoto ameungua sana, maana mpaka amepoteza maisha. Amepoteza maisha na ameungua kweli, kama ni kuungua ameungua kweli.
Kwa mlichokota ni kwa ni mfupa tu.
Tumeokota mwili, kuna kipande cha mwili tumechukua. Nafikiri kilichokuwa kimepotea pale ni miguu tu, ile viganja vya miguu. Lakini kuanzia miguuni, kuanzia kwenye magoti mpaka kichwa kilikuwepo.
Kwa hiyo Jazila naye amekamatwa ama nini?
Jazila hajakamatwa kwa sababu sasa yeye sio mtuhumiwa.
Kwa sababu hizo ni taarifa tu za mwanzo baada ya yule mama kuhojiwa. Kwa hiyo baada ya kuhojiwa ndio alianza mama kuzungumza hayo maneno. Kwa sasa nafikiri hizo taarifa zingine nafikiri ni za polisi. Polisi baada atakapokuwa atakuwa amejiridhisha na uchunguzi wao, nafikiri ndio utaratibu mwingine utafuata.
Ugomvi ulianza ugomvi na siku 3.
Sawa, mlikuwa mnagombea nini?
Kwa tunagombea hela 200,000.
200,000 ilikuwa ya nani?
Ilikuwa tumepewa na mzee wetu anaitwa Mzee William kwa ajili ya shughuli ya nyumbani.
Kwa ajili ya nini?
Baada ya hapo zile hela zilitolewa 80,000
Na nani?
na mume wangu,
Huyo ambaye ulikuwa unaishi naye?
ndio akampa mdada ambaye anaitwa Jazila. Nikamwambia hiyo hela si bora tungenunua kitanda, akaniambia usinipangie.
Kwa hiyo akatoa 80,000 kama kumhonga ni mwanamke wake ama nini?
Alimpa baada mimi nilipomwambia kwa hiyo hela unatoa ya nini, akadai ananunua simu.
Kwa hiyo kwenye 200,000 kabaki 120,000.
Ndio nikaambia basi hiyo 100,000 iliyobaki na 20 niende. Akasema nipangie uendi, nikakubali. Basi siku ya jana akaja akasema mbona wewe unanipangia sana na hiyo hela? Nikaambia mimi nilishakupa, sina ugomvi tena na hela.
Na hapo kwenye hiyo nyumba mnapoishi ni kwa huyo mwanaume ama ni kwako?
Hapana, ni kwa mzee William yule ambaye anafanya kazi kwake. Ugomvi ulivyoendelea ikabidi niondoke kazini, maana alinifuata kazi, ibidi nirudi nyumbani. Nafika nyumbani na yeye akafika, ugomvi ukaanza, akanyanyua panga akataka nikatekate. Nikasema bwana tuache ugomvi. Akasema leo utanijua tu ni nani, kwa sababu wewe umeenda kumwambia mzee kwamba sijaenda Singida, tumechezea hiyo hela. Mimi kuepuka ugomvi kweli niliondoka nyumbani. Akaniambia mtoto aumchukue anakaa hapa hapa. Ilibidi niondoke mimi nikimbie niepuke ule ugomvi, maana ulikuwa ni mkubwa. Nikaenda mjini kwa ndugu yangu, nimelala kule. Saa 12 asubuhi akanipigia simu yeye mwenyewe. Kitendo ulichokifanya huku nyumbani ni kibaya. Nikamwambia kitendo gani? Na mimi niliondoka saa 10.
Na kwa nini ulimwacha mjukuu wako kama ulikuwa kweli una mpango wa ku nani?
Alininyima kabisa, maana huyu mwanaume huwa ni mjeuri, alininyima kabisa. Akaniambia kwa sababu ameninyima mtoto, labda anania, labda mimi niondoke tu baadaye niambie.
Huyu ni mjukuu wa huyo mzee ama ni mjukuu wako wewe peke yako?
Ni mjukuu wangu mimi peke yangu. Alininyima kabisa mtoto. Mimi nikaamua kuondoka kuepusha ugomvi mwingine. Nikampigia mtoto wangu wa kiume nikamwambia mimi nimeshanyimwa mtoto, akasema mtajua nyie wenyewe. Asubuhi ndo ananipigia simu ananiambia umefanya kitendo kibaya. Nikamwambia mbona mimi nimeondoka saa 10, kama ni moto nimewasha, singewaka hiyo saa 10 nilivyoondoka. Basi ni hivyo.
Sasa imekuwaje mtoto akaungua? Huyo mwanaume naye aliondoka baada ya wewe kuondoka?
Ilipofika saa 2 alinipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Umeenda kufanya nini? Nikamwambia baba, wewe bado una hasira, tutaumizana. Akasema akaniambia utaona tu kitendo nitakachofanya, hutakaa uamini maisha. Basi ndivyo kilivyoendelea.
Huyo mjukuu wako anaitwa nani?
Anaitwa Dorcas.
Visha Training Institute, chuo kilichopo jijini Arusha, soko Mjinga, kituo cha daladala cha Embassy Garage, barabara ya Mbauda, inayo furaha kubwa kabisa kukutangazia nafasi za masomo kwa wewe mhitimu wa kidato cha 4, kidato cha 6 na darasa la 7. Wanazo kozi za muda mrefu na muda mfupi. Kozi za muda mrefu ni kama ifuatavyo: Tour Guide and Operation, Information Communication Technology yani ICT, Secretarial Course, Full Hotel Management, Masol yani ujenzi, Electricity Installation, umeme wa majumbani, Painting yani upakaji rangi za nyumba, Welding, Carpentry yani useremala, Mechanics Engineering yani ufundi wa umeme wa magari. Lakini pia zipo kozi za muda mfupi ikiwemo ushonaji wa nguo zote na kudarizi, air ticketing yani ukatishaji wa tiketi za ndege, mapishi au bakal, saluni mapambo na urembo, kinyozi yani barber shop and hair cutting saloon. Pia wanayo kozi ya ujasiriamali. Chuo kimesajiliwa na serikali kwa usajili namba IAE mkwaju OS mkwaju 0328. Wasiliana na mkuu wa chuo sasa kwa namba 0755 85 44 07 au tembelea katika website yetu ya www.vishatraininginstitute.ac.tz. Visha Training Institute, tunasema ujuzi wako kazi yako.